Cha msamaha. Hata saba mara 70 haitatosha. Hakika hakuna kipimo cha msamaha. Mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti, ni mauti. Gharama ya Mungu ni uzima, ni uzima milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti, ni mauti. Gharama ya Mungu ni uzima, ni uzima milele.
Wakati Kahama Central wakiketi, mimi hapa ninayekuletea matangazo kwa majina naitwa Esther Wandela. Karibu tuendelee kubarikiwa pamoja. Kipindi kilichoko mbele yako ni kipindi cha Huduma Kuu ambacho kitasimamiwa na mchungaji wetu Pastor Paul Shigera. Kwa hiyo karibu uweze kubarikiwa. Wakati mchungaji wetu akijiandaa, nipende kukaribisha kwaya ya Mkuyuni. Karibuni kwaya ya Mkuyuni wakati mchungaji wetu akiendelea na maandalizi. Karibuni.
Katika nyumba ile ya mtoza ushuru, Yesu aliingia pale. Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wakamwona Yesu hafai. Katika nyumba ile ya mtoza ushuru, Yesu aliingia pale. Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wakamwona Yesu hafai. Ole wao wajionao wakamilifu, wakati mienendo yao haifai. Ingekuwa heri tungejishusha kama Zakayo mtoza ushuru. Ole wao wajionao wakamilifu, wakati mienendo yao haifai. Ingekuwa heri tungejishusha kama Zakayo mtoza ushuru. Zakayo katangaza msimamo wake mbele zake Mwokozi Yesu. Niliyowadhulumu wote mali zao nitawarudishia mara nne. Zakayo katangaza msimamo wake mbele zake Mwokozi Yesu. Niliyowadhulumu wote mali zao nitawarudishia mara nne. Ole wao wajionao wakamilifu, wakati mienendo yao haifai. Ingekuwa heri tungejishusha kama Zakayo mtoza ushuru. Ole wao wajionao wakamilifu, wakati mienendo yao haifai.
Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi 2025 Ushokola. Tutaenda tunazoea. Basi napenda kuialika kwaya ya kambi zima isimame na wimbo wa namba 69. Karibuni sana.
Mwimbishaji karibu, na tunaomba wawakilishi wa kwaya mbili, watu wawili kila kwaya. Kutoka Kahama tunaomba sauti ya kwanza watu wawili. Naomba tusogee hapa watu mawakili sasa tuwahi kutembea. Lakini pia kwaya kutoka Makubi tunaomba sauti ya 4, sauti ya 3 kutoka Maranatha kwaya na sauti ya pili Imanda tunaomba msogee. Ibumba tunaomba nanyi mtupatie sauti ya pili. Karibuni. Sauti ya pili. Tuongezeke sauti ya kwanza watu wawili, karibuni. Naona watu hapa kama hawajaenea hivi. Mwimbishaji karibu.
Cha kutumaini sina. Sauti. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tupige magoti tupate kuomba.
Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenyezi, muumba mbingu na nchi, tunaita jina lako jioni ya leo katika viwanja hivi, tukihitaji Bwana ukatamalaki na kutawala. Baba yetu mwema, katika kutano hili ni kutano linaloleta utukufu mbele zako. Ipo mikutano mingi ambayo imekuwa ikifanywa na wanadamu, lakini kwa sababu ya kutano hili la makambi uliagiza kwamba tuje mbele zako tukapokee utakaso. Tuje kwako Bwana tukabarikiwe, tuje kwako tukaponywe, tuje kwako tukainuliwe. Katika jioni ya leo Baba, kila nafsi iliyopiga magoti na kila mtu anayesikia mahala fulani, ikiwa ni sauti yako na wito wako unaozungumza katika moyo wake, Bwana ninaalika ukatende sawasawa na ahadi zako. Baba yetu mwema, kama kuna mtu ana haja, akiwa na maumivu, akiwa analia, akiwa na huzuni, ninakuomba katika jioni ya leo ikawe faraja. Baba yetu mwema, mtumishi wako ataenda kusimama na kusema, ataenda kusema ujumbe ambao umempatia. Ninaalika Roho Mtakatifu akawe juu yake, akaseme kwa hekima zako, masikio yetu yakasikie neno lako, na mwisho wa siku Bwana tukaache mazoea mabaya, tukaache mienendo isiyokupendeza, ili tukakubali kwamba kambi hili lilikuwa ni lenye baraka. Baba yetu mwema, tunaamini kwamba hautapungua na uko tayari kusema pamoja nasi. Sema sasa kwa jina la Yesu, amina.
Asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema wakati wote. Asanteni sana waimbaji wa kwaya Kahama Central, Bwana awabariki sana. Endelea kuwakaribisha, karibuni katika maeneo yetu haya ya jimbo la Western Tanzania Conference. Ni mazuri sana kwa kupumzikia baada ya kelele nyingi na vurugu zote za mijini mure, kosa kosa za umo Kahama, mapikipiki, mabasikeli, mabasi, mamotokaa yote humo, nini, kuiba na kuibiwa, kunyang'anywa na kunyang'anya, kupokonya na kupokonywa, kufoka na kufokewa, yaani mule vyote vimo, maana ni mji ule sasa hivi umestawi. Ukifika unaona watu wamebanana kila kona na kila mtu yuko busy tu kama yuko Mwanza. Sasa nyakati kama hizi unakuja huku unapumzika, sasa unakuwa unaimba tu, sasa unamsubiri Yesu. Na nataka nikwambie, ukibahatisha Yesu akaja akakukutia kwenye kakambi katulivu kama aka kaushokora, umeenda. Jamani, haleluya. Maana hata manunguniko hapa, malalamiko, magombano nini ni machache, hayapo. Lakini akakubahatisha akakukutia Kahama tena sokoni, na bahati mbaya huyo vitagaule tujifungu utujifungulia nyanya kwa bahati mbaya chikapu chako chuparasa ni nyanya mlito kagora ruru na kanyanya huyo Yesu. Yaani jamani, Bwana wabariki sana. Najua kuna wengine yanapita kidogo pembeni kama Sulila, lakini Sulila siku hizi nimeshambatiza, maana baada ya kuwa tumempeleka kwenye mtaa wa Ubanda. Ubanda ni hatari, robo tatu ya washiriki, yani ni kusini, ni Kalaria, Wasukuma wanaita Kalaria, ni mkoa wa Kigoma kusini ndani kabisa huko mipakani mwa Kigoma na Rukwa na Katavi, lakini ndiko wamejaa Wasukuma kuliko hata Kahama. Yaani nilishangaa nilipofika huko, nawauliza mliletwa nini huku na nyie wazururaji? Ambe mabo choji tu. Yaani majamaa wamejaa huko, na kuambia utazani wako Usukumani na hawaelewi kinachoendelea. Lakini tunamshukuru Mungu, kazi imepanuka kweli huko. Sasa hivi pastor, una makanisa mangapi?
Na makanisa 7, makundi 5, matawi 5.
Unaona makanisa 7, makundi matawi na matano na matawi 5. Sasa si unaona sasa kazi inaendelea, na hayo yashughulikie yawe makanisa hayo makundi, na yale matawi yawe makanisa alafu makundi, alafu tuanze matawi mengine mapya kabisa. Ndivyo kazi inavyoenda. Turudi kwa mtu wa matumaini na imani, Yosia. Mtu wa imani na matumaini, nani huyu? Nani? Yosia, mtu wa imani na matumaini. Mtu wa imani na matumaini, tumeona kwanza huanza kujiangalia mwenyewe na kuangalia kazi ya Mungu, kanisa la Mungu, watu kuwaweka vizuri ndani ya kanisa, maana ndiyo kazi tuliyoitiwa. Twende na fungu la 14 sasa, Mambo ya Nyakati za Pili 34 fungu la 14 anasema, nao walipotoa ile fedha iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, Hilkia kuhani akakiona kitabu cha Torati ya Bwana iliyotolewa kwa mkono wa Musa. Kuna mambo fulani kumbe yanahitaji pesa. Yanahitaji nini? Yanahitaji nini? Kwenye hela usiseme ovyo ovyo kama huna meno hivi, maana hela ndiyo mambo. Hela, hela, hela. Hebu sema hela. Hela. Ukiona pesa inaleta shida sema hela. Nini nataka hela. Ukiuza nyanya hela. Hela. Ukiona mabasi yanapita hapa hela. Hela. Kiwanja kama hiki hela. Maspika yanaongea vizuri hela, ndugu yangu hela. Eti mtu amevaa vizuri hela. Eti ameng'aa hela. Kama sio hela hawang'agi. Yaani bila hela ung'ai. Unaweza ukafubaa tu. Najipaka mafuta kama hakuna hela unapauka saa hiyo hiyo. Yaani unapomaliza kujipaka mafuta na kupauka hapo hapo. Maana hela hamna hela.
Ngojeni niwaambie, hii kazi ya Mungu pia inataka nini? Inataka nini? Ili tukae mikutano kama hii tutulie hapa, inatakiwa nini wewe? Ili tule tuje tuimbe vizuri hapa, inatakiwa nini wewe? Hela, hela, hela. Sasa sikiliza Biblia hapa inavyosema, inasema hivi: nao walipotoa ile fedha iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, Hilkia kuhani akakiona kitabu cha Torati. Yaani ndugu zangu watu wa Kahama, kuna mambo mengine kwenye Biblia humu ni ya kushangaza. Eti kajamaa kabla hela haijaja kalikuwa kaoni kitabu. Yaani kuna makuhani wa ajabu. Biblia inasema na walipozileta zile hela zilizotolewa, humu ametumia neno pesa, zile hela imefanya nini? Imekuja. Ndipo sasa viongozi wakakiona kiwanja kwa sababu imepatikana nini wewe? Hela. Hela. Ndipo sasa mkuu wa majengo akapima jengo zuri, hana mipango kabisa. Angekuwa na mipango mizuri hapa nakwambia lingesimama la kusimama. Jengo kubwa gorofa lingesimama, linasimamaje? Lazima iwepo nini kwanza? Hela. Mnaweza mkawasema vibaya tu watumishi wa Mungu hawa. Oh, zamani zile tulikuwa tunafanya vizuri, tunakimbiza. Sasa atafanyaje kama hela hamna? Kuhani Biblia inasema haoni Biblia. Kajamaa kahirikia, kalikuwa hata Torati kaisha ipoteza, hakaioni. Walipoleta hela akamwambia nimeiona Torati. Nimeiona nini? Torati. Imeonekana. Sasa tunaweza kusoma Torati, kitabu kitakatifu cha Mungu kitasomwa, nimekiona. Lakini amekiona jamaa baada ya kuletewa nini? Hela. Oh, huyu mwanamke, kuna wanaume wakorofi. Kuna jamii ya wanaume wakorofi. Mwanamke bwana sijui anapikaje, yani mboga ovyo ovyo. Sasa atapikaje mboga nzuri? Maana mboga nzuri inataka nini wewe? Au nyinyi kwenu mboga nzuri hata ukiwa huna hela tu unaweza ukaipata mboga nzuri? Eh? Unakuta mwanaume amenuna, yani mwanamke huyo anapikaje sijui mboga, una mboga ovyo kabisa, yani mboga hata ina karanga, ina mafuta, kitunguu kimoja tu. Ulitoa hela. Ulitoa hela ndugu yangu, maana mambo yote mazuri yanataka nini? Au labda mimi ndio najichanganya. Mambo mazuri yote yanataka nini? Oh, vyombo tunataka vinavyoongea vizuri, unapewa bure hivi. Vinataka nini? Vinataka nini? Nataka ka mic kazuri, kametulia, hakana hata limkia mkia huku liwaya. Yaani unayera yera, unajimwaya mwaya. Kanataka nini yako wewe? Hela. Ndio maana mchungaji hapa amefundisha uwakili, anasema yani nje ya kutoa fedha kuzileta kwenye nyumba ya Mungu, kazi ya Mungu itasimama, mambo yatakuwa yaendi, na Mungu anakutuhumu tena anakuita nini? Jambazi, mwizi. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia nani? Mimi. Mungu analalamika, anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Yaani tumechoka kuibiana sisi kwa sisi, kuibiana kwenye manyumba humu sisi kwa sisi, kuvamiana, kuibiana. Sasa watu wanageuka, wanaamua kumvamia Mungu na kumuibia nani? Mungu. Tumeamua hatuibii tena watu, sasa hivi tumuibie Mungu. Unapoenda kumuibia Mungu, Mungu anaweza tu akakuacha. Lakini ile CCTV kamera yake, CCTV kamera ilishakunasa toka mbali. Na Mungu CCTV kamera yake haiangalii physically tu kwamba mwili unapokuja kuiba, yani alishaga kuona toka wapi? Moyoni mwako ulipoanza mipango ya kuiba, kwake inaendelea kusoma tu, ta, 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 anaanza mipango. Amesema atakuja naye, amesema hatoi zaka, ataila, amesema ataihemelea kwanza mahindi, amesema atapeleka ka 10,000 kwa ajili ya kuwadanganya kule kanisani, jicho la kanisa. Inaendelea kusoma. Yaani kabla hata hujaila, yani kule pameshaanza kusomwa. Maana anasema yeye Mungu anahukumu mioyo. Anahukumu nini?
Analiona wazo tokea wapi? Mbali. Kwa hiyo tusiingie katika shida hii. Yosia alisaidia, akawaambia pesa iliyokuwa inatakiwa kutolewa, iliyokuwa inatakiwa kwenda hekaluni iende, 1 ya 10 iende, zabihu iende, zaka iende, ya mafuta, ya unga, kila pesa iende mahali pake, iende. Na zilipoletwa hekaluni, Biblia inasema Hilkia kuhani akaiona Torati. Kuna vitu hatutaviona mpaka mmeleta zaka.
Amina.
Majengo mazuri ya kanisa hatutayaona mpaka sadaka imefanya nini? Imeletwa. Hatutaona majengo mazuri ya nyumba za wachungaji, hayataonekana mpaka sadaka imefanya nini? Imekuja. Hatutaona vyombo vizuri, hatutaona kwaya nzuri. Nataka niwaambie watu wa Ushokora, hata unapoona makwaya, eti ni kwaya ni la Kahama, ni kwaya safi, ni kubwa na mavyombo ya ajabu, tunakuli jangwani, sijui ni likakora, sijui limefanyaje li ushuhuda, na huku nako kuna likwaya lina mavyombo makubwa. Halitakuwa likwaya likubwa na mavyombo mazuri mpaka hapo ujue kuna sadaka watu wametoa nini wewe? Hela.
Amen.
Wanafikiri ni hivi hivi. Makubi. Wale watu wa kijiji cha Makubi, kanisa la Makubi, punga mkono Makubi. Akaya. Nduhugete. Yani semgelele gikoto ni uniform katake hi agahama mama na dosuti do ga za mashego kono do blouse safi alai sana kwere yeke yeke mutoni nitake yeke alai sana kwere lotake hambo ko chagula taka kera ko chagula majola au bange kote line ngeja, yani kote line ngi. Ukitaka kizuri kinataka nini wewe? Hela. Yudayomba kakui. Amana doke toko haku kuyomba gulu. Nyakuku kuku to, sio kwamba hela hakuna. Nazungumzia Makubi kwa sababu Makubi mimi napafahamu, alafu wengine pale ni ndugu zangu na jamaa zangu. Jamani, haleluya. Ndugu zangu kabisa wako huko. Wengine tu wanajificha ficha, lakini ni ndugu zangu. Tena wa ukoo kabisa, wala sio kitu tu cha kuzungumza hivi. Ukoo kabisa wako hapo. Lakini mikono imekaa namna gani? Hivi. Kamkono kabirika hivi. Na yule aliyeundaga birika, ndio maana siku hizi watu hawataki hata mabirika, wakatengeneza majagi, mdomo umeenda moja kwa moja hivi. Mabirika ilikuwa ya zamani, siku hizi watu hawataki. Maana kabirika yani kameenda alafu kanarudi namna gani? Yaani chai ijibamize juu, ijirudi mpaka nani huko. Mkono wa birika hapana. Uchoyo choyo tu. Na wengine hata wakiona mwingine anatoa, wanaanza tena kutolea macho. Sasa yeye na maana anatoa, anajifanyisha au anajionyesha au hakuna cha au. Anataka nini? Au anataka sifa au umekuwa nyau. Acha watu wamtumikie Mungu. Maana tu wengine kazi yake ni hiyo, kuzomea wenzao. Waache. Mimi sitoi, lakini wanaotoa tena nawasomea. Tuacheni tukutoa. Mambo ni magumu. Hali ya hewa sio nzuri. Hali ya hewa ipi? Hali ya hewa gani unayozungumza? Ya upepo? Hali ya hewa ya mfukoni? Hali ya hewa ya nyumbani kwako? Kama hali ya hewa ni mbaya nyumbani kwako, nenda kanunue kachupa kanaitwa air freshener. Puliza mle ndani. Hali ya hewa ibadilike, inukie vizuri. Usituletee mawazo yako ya shida. Unajua kuna watu wana mawazo ya shida. Analala anawaza shida, anatembea ki shida, anataka ale ki shida, anavaa ki shida, shida, anaongea ki shida, maisha yake ya shida, analala ki shida, anaamka ki shida, anaanza huyu ki shida, anatoa macho ki shida, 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 mwisho hata akienda kujisaidia shida. Tumeshakubali shida. Shida zinakuandama hata chooni, shida tu. Sasa umeamua shida. Sisi tunataka Mungu.
Unavaa ki raha sebuleni, raha jikoni, raha shambani, raha kwenye biashara, raha, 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 raha. Nikija kanisani raha. Nani amekwambia nimekuja kwenye shida shida mimi hapa? Raha. Jamani, si Mungu alisema nanyi mtapata raha nafsini mwenu? Sasa mimi hata kama nina shida, unainyamazia shida yako, unaikanyaga, unairudia nyuma kwamba mambo ya shida Mungu tulishakataa. Wewe ukutoahidi shida, ulituahidi nini? Raha. Nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Mimi ndio nazitaka hizo. Mimi naishi kiraha raha raha raha. Na ndio maana nakwambia, yani hata hapa mimi kwangu ili kambi ni la kujiagarula la namna gani wewe? Raha. Yani hali ya hewa raha, kanoka karibira karemi raha, pametulia namna gani? Raha, igali imo imo raha. Yani hata makelele hayapo, tulia kabisa jamani, haleluya. Yani aka kakuhani kalikuwa katundu. Mara ya kwanza kabla hawajaleta hela, kila wakikauliza kwamba kuhani, torati sasa utusomee ya jimila we torati, yani torati ndo ya nagamira kulolo mkanisa umwe torati ndo watu kuhani tujaki no woge koto ikaingo mtenaga. Yani kuna makuhani watundu kakawaambia kama amuleti sadaka na wala zaka, mimi naiona wapi hiyo torati? Ki hamna, nyinyi hamna sadaka na mimi hamna neno. Hivyo hivyo tu. Kwa hiyo akakuwa kanahubiri. Kwa hiyo anakuja akawahubiri. Wakikauliza anambia torati ishakapotea humu, haionekani. Yosia alipowaamsha watu kusanya matoleo, walipoyaleta hekaluni, Biblia inasema kuhani Hilikia akaiona torati. Kakasimama kakaitangaza, newanage torati. Ihahe torati egotuma malulu. Kumbe torati inafanya kazi kwa sababu kamepata hela. Kamepata nini? Sasa torati inafanya kazi. Njoni sasa tupige injili. Ndio. Haleluya. Kumbe sadaka, kumbe nini? Unafikiri unahubiri ukihanda ulogota lile. Mimi mwenyewe nilipotoka hapa nishapiga msosi. Tena wa nguvu, ule wenye hotpot ziwe nyingi. Shawaambia kwenye makambi hotpot zinatakiwa ziwe nyingi. Yaani kuanzia 5 na kwenda wapi? Hotpot 5 kwenda juu ndio zinazotakiwa kwenye makambi ili wachungaji wayaone mafungu. Jamani, haleluya. Vinginevyo jamaa hawayaoni mafungu, kila akisema okay sawa, ndio tutaenda kihivyo hivyo, maana kiliona kambi na hivyo wanasema tunaenda kihivyo hivyo. Jamani, haleluya. Ndio jamaa anafunga breki kwamba eti kuiheneja sana, maana hange leo gasanga nulu masangudu. Kwa hiyo tuyuke mapole pole na mafungu anatafuta yale ya kipole. Heri wapole maana watairithi nchi. Tuweni wapole tutairithi nchi. Ngapi anataka kuwa wapole? Basi na waimbaji unafikiri wataimba sana? Amna, naimba kidogo kidogo tu. Imba kidogo kidogo, maana nguvu yenyewe ya kuimba iko wapi ndugu yangu? Naimba kidogo kidogo tu. Haleluya, anakuja Yesu. Sasa unaona nyuzi zinapigwa kabisa Selemani hapo ya sore nasema sawa. Inategemea. Jamani, haleluya. Kuna sadaka jamani, haleluya. Tusiumizane humu kanisani. Wewe fanya kazi, si tukuombee, ulete sadaka ya Mungu. Kazi ya Mungu isonge wapi? Mbele. Na nataka niwaambie hii kazi ya Mungu, mimi nimejifunza mfano mkubwa mno wa Yosia. Baada ya hapo Yosia akaanza kutumia fedha yake yeye mwenyewe kukarabati lile hekalu, yani wala hahitaji kuchangisha mtu. Kumbe kuna wakati wewe Mungu akikubariki ukaona una kitu cha kufanya, fanya mwenyewe. Na ndicho kitu watu sasa hivi wanachokikumbuka na wanachokijua, na Mungu anapenda hilo. Nilikuwa mahali fulani miezi michache huko nyuma iliyopita, nimeenda kusali. Nilipoenda kusali nikamwambia, oh, asante sana mkurugenzi, umekuja, basi utuwekee wakifu na hivi vifaa. Vikaletwa vifaa, boksi zuri, boksi zuri lina mic za kisasa. Humo ndani kuna zile za kufanya hivi, Za kuja kwenye kamdomo hapa zimo. Kuna nyingine kumbe ya usururegeke imo. Ningi yako chungaji fungu hapa imo. Nija kutukutu zimo mbili. Na jingeje janyare hulehu zimo. Nikamwambia jamani, naziweka wakifu hizi? Nani ameleta? Akasema kuna dada mmoja tu hapa hivi. Tena amesema yani yeye wala hahitaji kutangazwa hapa. Alikuwa ameenda Dar es Salaam, alikuwa na shughuli zake. Kulikuwa na fedha yake fulani ambayo ilikuwa madai anayafuata na anafuata. Alipofika kule akawa anatembea pale Kariakoo. Sasa akaona kwenye duka hilo la vifaa, akaona hayo mamaiki manini, akasema jamani, kule kanisani waimbaji, wahubiri wana tu waya, wana tu maiki na kuambia tu ajabu ajabu. Yule dada akasema hivi, nikinunua hizi, akaenda akauliza, I say kumbe kuna vitu, kuna vya bei kubwa 450,000 seti hiyo. Akasema 450,000 yeye. Akatoa, akalipia, akafunga, kazi yake imemalizika kule, anarudi nyumbani, anakuja kanisani, anambia wazee wa kanisa, seti ya mic hizi hapa zenye wireless 4, zenye kamchongo mchongo zimo 2, na zilizo katika ghafla zimo 2. Na tule tukubana hapa, wachungaji wakija wabanieni waongelee, na tule tukuchungulia kwenye mdomo hapa, wakija anayetaka kwa hivyo aongelee. Box hili hapa. Huyo ni mdada mmoja, wala hahitaji tena kuita baraza kwamba kuna wakorofi wamo humu makanisani. Kama mmoja ambaye alijitokeza sehemu atakauliza, baraza la kanisa lilikaa lini? Ndipo likamtuma huyo mtu aende kununua hicho kitu, maana kikanisa hatuzifahamu. Na maskini yule mtu wa Mungu, yeye alikuwa amenunua tu viti hivi vya plastiki chair, naye alienda mahali Dodoma huko, alikuwa mtumishi wa serikali, kaenda zake Dodoma, akalipolipo yale mahela wanayolipo ya kukaa kule kwenye mavikao. Aliporudi jamaa likapitia maviti piece 100 vyeupe ya blue panga. Akaja mzee wa kanisa mmoja wa ajabu, nasema ni wa ajabu hapa duniani, sijawahi kumuona. Alafu akauliza kwamba na hizi zimekujaje hapa? Nauliza zimekujaje? Watu wa ripoti hawaishage. Ni hivi, mtu wa Mungu mmoja alienda na safari zake akabarikiwa, akaona atoe sadaka kwa Mungu wake. Alafu jamani kauliza kwa baraza gani? Alipaswa alete hiyo agenda kwenye baraza kwanza. To vote. Hatujavoti viti vya plastiki sisi. Kwa hiyo toa nje. Bahati nzuri shemasi mkuu alikuwa ni mtu wa Mara. Nimewambia watu wa Mara nao ni wazuri wakati mwingine. Kwenye mapambano kama hayo ndio wako vizuri sasa. Yeye akasimama tu akasema ni mambo mawili. Aidha utakaa kwenye hicho kiti, ukiona ni cha dhambi, yapo mabenchi yale ya zamani, kalia benchi mzee wa kanisa. Mimi kama shemasi mkuu nilivipokea hivi viti, ni sadaka niliyoipokea kwa Mungu wala sio kwako. Kaambia shemasi mkuu, unataka kupambana na mzee wa kanisa? Kaambia sitaki kupambana na mzee wa kanisa, ila namuelekeza mzee wa kanisa asipambane na Mungu. Hii ni sadaka ya mtu na Mungu wake. Unawezaje kuingilia hapo katikati? Unawajua hawa watu, yeye na Mungu wake walikuwa wapi na walielezana nini? Hii ni sadaka inapokelewa. Hatuwezi kupokea vitu bila utaratibu wa kanuni. Akamwambia sasa, hiyo kanuni yako na baraza, ikiwa mtakuwa mnakaa kupangia sadaka za watu mzikalie baraza. Sadaka haikaliwi baraza, sadaka ni moyo wa mtu na Mungu wake. Tena jamani akasema tumeipokea, hakitoki nje hata kitu kimoja. Mali kabadilika na usoni. Nasema haitoki sadaka humu ndani. Imeshaingia, ni mali ya Mungu. Mzee wa kanisa sasa akaona kwamba lakini na nyinyi wakati mwingine lazima mfuate utaratibu. Mwambie uwe mtu afuate utaratibu. Anambia utaratibu ndio huo alioufuata sasa. Wakatangaziana ubaya, wakaachana kwenye kutangaziana ubaya. Siku nyingine tena akaona mtu wa Mungu ametuma lori.
Mwingine tena sio huyo, mwingine tena ametuma lori, ndio akasema nataka bana ujenzi wa chone. Akaona lori linakuja linabinua mawe. Jamaa akaanza kujaa pressure. Hiyo lori inabinuaje mawe kanisani? Ghafla tena kale kajamaa kwa kwenye lori si kametumwa tu. Kakaenda tena pakia pakia pakia. Kalipokuja tena kanarudi reverse kasema wewe tulia. Kabla hujabinua hayo mawe. Na kajamaa wala sio kasabato sasa kaliko tuma. Wewe ni nani unayezuia? Mimi nimeambiwa nimwage hapa. Sikiliza, mimi ndio mzee wa kanisa, usimwage hapo mawe. Sema aliyenituma mimi kuniambia mambo ya wazee wa kanisa, mimi ameniambia kwamba mwaga mawe yana kazi kete. Ukitaka kuzuia nenda nyuma ukayashikilie. Kaambia jamaa karudisha mpaka, akamwambia haya mzee, mtakutana naye. Kalia. Jamani, haleluya. Sasa wewe unazuiaje? Mbona tumekuwa wakorofi hivyo? Wapokea sadaka nao kumbe wakorofi, mwisho watoa sadaka wakorofi, mwisho na wapokea sadaka nao watumia sadaka. Jamani, watazama sadaka wakorofi. Unajua kuna watazama sadaka, yaani wao hawatoi, wanatazama naye enda kutoa, alafu wanakuwa wakorofi tena. Unakuwaje mkorofi? Wewe ni mtazamaji, si utazame? Wewe huchezi kiwanjani, haumo. Masuala ya wachezaji yanakuhusu nini? Na ndio wajuaji. Uongo kweli? Mama angetuliza tu pale akashusha, yani angeweka chini, yani pale angesukumizia. Ingia. Ingia usukumize sasa mwenyewe uone kwamba kuna kazi ngumu humo. Wanaume anapigwa ngwala, anapigiwa hapa ngwala, anavingirika mbao mara tatu mpaka kule. Halafu kajuaji kako huku pembeni anasema pale alitakiwa angetuliza, halafu ndio angegeuka sasa. Ingia ugeuke uone sasa. Yaani hata kanisa la Mungu limejaa mashabiki. Wengine ni kushabikia na kupiga kelele, na ndio wanaoumia. Na hata kwenye michezo hiyo ya mipira wanaokufaga ni wale wanao mimi sasa ikifungwa naenda nampa talaka mke wangu. Inahusiana nini? Ikifungwa Simba naenda kumpa talaka mke. Yawezekana labda utafutaka kagepu. Kuna mtu anakuwa ameshachoka na mke wake, lakini anatafuta sababu kwamba na wewe sijui uende wewe. Siendi. Ukina mama nao ndugu yangu wakishashika wakafunga nati, siendi, si utoke, siendi, kasalimie, siendi, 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 siendi. Jamaa anatafuta sababu, asema ngoje kicheza Yanga na Simba nitakuweka kwenye nani? Nitakuweka kwenye kubeti, nitakubetia. Akisema kwamba nina beti ikifungwa unaondoka, na mimi na beti ikifungwa ndipo sitoki. Sasa mnabetiana kinyume. Lakini ninachotaka kusema, toa sadaka yako, usijali itakuwaje. Wewe unamtolea Mungu, wasiliana na Mungu wako, furahia mambo ya Mungu wako. Yaani wewe shughulika na Mungu, acha kushughulika na watu. Sadaka zilipotolewa zikawezesha kazi za hekalu zikanyoka, kuhani akakiona kitabu, mahubiri yakoma, akawatuma. Ndipo Mungu anaweza kaponya, ndipo Mungu anaokoa hapa, ndipo Mungu anaelekeza hapa, ndipo Mungu anakemea, ndipo Mungu anaonya, ndipo Mungu anatoa maelekezo yote katika mikutano kama hii. Kwa hiyo tumekuja, Waisraeli wakakusanywa. Kumbe kambi hili ni kama Yosia alivyowakusanya. Anasema ikasomwa Torati masikioni mwao, wakubwa kwa wadogo, ikasomwa masikioni mwao. Fungu la 31 linasema, Akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Mungu kumfuata Bwana na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Huwa ninakapenda ako kaneno kanasema, akasimama mfalme mahali pake. Jamani, haleluya! Kumbe hujaja kwenye mikutano, torati haijasomwa, huwezi hata kusimama mahali pako. Kuna wakati tunafanya mambo kanisani sio kwa kusimama pale unapotakiwa kusimama, na ndio maana migongano ni mingi, kwa sababu watu hawasimami kila mmoja mahali namna gani pake. Mkuu wa Dorika hasimami kwenye kanuni na taratibu zake za Dorika, anamuingilia mkuu wa wana wa kike, mkuu wa wana wa kike naye anagongana na wa vijana, wa vijana naye anagongana na wa idara ya watoto, wa watoto naye anagongana na watu wa shule Sabato, anagongana na, yani ni migongano ndani ya kanisa. Wow. Pita ni kupite, piga ni kupige, kwatua ni kukwatue, zoa ni kuzoe. Yani humo kanisani ni vurugu mechi, kwa sababu tu torati haijasomwa na watu wakajua kusimama kila mtu mahali pake. Simama mahali pako. Na ndio maana kwenye makambi tuna masomo ya maofisa, tuna masomo ya Lijue Kanisa, tuna masomo ya idara, tuna hotuba, ili kila mtu ikiwezekana ajue kwenda kusimama mahali pake. Maana Biblia inasema mfalme akasimama mahali pake. Jamani, haleluya. Mfalme akaona kwamba akumbe kama mfalme natakiwa nisimame hivi. Mimi kama mchungaji mipaka yangu ni hii. Mimi kama mzee wa kanisa, ili tusikwaruzane na mchungaji, mipaka yangu ni hii. Jamani, haleluya. Usivimbe kwa mwenzako. Mimi kama mkuu wa shule Sabato ni ujue muda wangu nianze saa 2 mpaka saa ngapi jamani? Saa 4 na dakika ngapi? Dakika 40 na shule Sabato inafanya nini? Lakini kama utataka kuendelea kusongesha mdomo na matangazo, matangazo sasa mwisho saa 5 kamili, wewe bwana unatafuta mgongano na wazee wa kanisa. Hayo masaa wanaanza wazee wa kanisa matangazo yao, mipango sasa ya kanisa, maandalizi kwa ajili ya kuingia kwenye huduma kuu, kwenye ibada. Hapa katikati kuna mkuu wa uwakili, hapo katikati anaweza kusimama mkuu wa huduma, hapo katikati kuna muda wa wazee wa kanisa kutoa matangazo yote ya kanisa. Na usigongane nao. Tunagongana kwa sababu hatujajali neno la Mungu. Neno la Mungu, kanuni ya kanisa, roho ya unabii, Biblia yenyewe. Tukisimama katika neno, kila mtu atasimama mahali namna gani pake. Hakutakuwa na migongano. Hebu kwa mfano, hebu sikiliza hivi. Mahali fulani ikatokea mzee wa kanisa akasimama. Unajua kwenye makanisa mengi maujenzi hayaishi. Kila siku wana mipango ya kufanya nini? Ya kujenga. Mzee wa kanisa akasimama kwa niaba ya mkuu wa majengo. Jamani, tangazo namba 3. Kesho washiriki wote, wengine kina mama waje na makarai kusogeza mchanga. Mafundi watakuwepo, wengine watakuwa wanatusogezea maji. Wanaume wengine watakuja na makoreo, wengine na nyundo. Tutakuwa tunaponda yale mawe, tutakuwa tunamwaga zege pia, tumwage jamvi. Washiriki wote kesho wanatakiwa kuja hapa. Halafu mnatoka, mkuu wa kwaya anambia waimbaji wote, waimbaji tubaki kidogo, baki kidogo waimbaji. Alafu waimbaji wakibaki, mkuu wa kwaya anatangaza kesho tunakwenda kwa fulani, kwa ndugu fulani pale, mfadhili wetu, ili kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya recording yetu tulionayo kesho. Waimbaji wote tukutane kule kwa mzee Silas kwa ajili ya kuandaa mambo yetu ya kurekodi. Mzee wa kanisa amesema washiriki namna gani huku tuwepo wapi? Mkuu wa kwaya akasema tunaenda kwa mzee Silas kwenda kwa ajili ya mipango, ule mdhamini wetu wa recording, tukaanze mambo mikakati yetu. Swali, nani ameshindwa kusimama mahali pake?
Nani ameshindwa kusimama mahali pake? Mkuu wa kwaya ameshindwa kusimama mahali pake, kutambua barabara la mzee wa kanisa, hatambui barabara ya mzee wa kanisa, hajatoa saiti, ameamua kuwasha furulaiti, wakutane uso kwa uso na mzee wa nini? Na mzee wa kanisa ni semi trailer tani 50 ama 48 likipunguziwa 2, halafu mkuu wa kwaya ni haisi. Wote wakawasha full right, halafu hakuna kupisha mwenzake, wote wakaja kwa spidi.